Dada Belinda, karibu na hongera sana kwa kumaliza mkataba wako.
Asante.
Ulipangiwa kazi wapi?
Nilipangiwa kazi Salasala.
Hapa Dar es Salaam.
Yes.
Mwaka mzima hatujawahi kukuona kwenye workshop.
Mwanzoni nilikuja kama mara mbili au tatu hivi.
Mhm.
Ehe, lakini sasa shida ikawa kwa bosi wangu ni mtu wa kusafiri sana.
But
Kwa hiyo kila akisafiri nakuwa naye na mara nyingi tunakuwa mkoani.
Okay.
Ehe, Bukoba.
Okay. Kwa hiyo ndio ilikufanya ukapotea.
Yes.
Sawa, vipi kazi hizi zimeendaje?
Namshukuru Mungu kazi zilikuwa salama, zinaenda vizuri.
Majukumu yako hasa yalikuwa makubwa ni yapi?
Jukumu langu kubwa kabisa ni kupika tu, kumpikia bosi.
Ni kupika. Okay.
Mm.
Na kwa hiyo sasa hivi umeongeza ujuzi wa kupika.
Ndio.
Uko vizuri.
Ndio.
Eh?
Mhm.
Vipi sasa umemaliza mkataba au muendelee?
Ah, kwa sasa hivi hapana, kwa sababu kuna mambo naenda kufanya, kwa sababu nilikuwa na plan kwamba nikimaliza mwaka mmoja kuna kitu nifanye kwanza.
Kwa nini? Okay.
Kwa hiyo ndo nataka niende nyumbani nikakihakikishe, nikisimamie kidogo, then nitarudi tena.
Ehe. Ah, nyumbani ni wapi?
Nyumbani Arusha.
Ah, okay.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi umeshapata fungu lako, unarudi Arusha ukiwa na yaani kwa mapana.
Mm. Ndio, ndio.
Eh, hongera.
Asante.
Eh, hongera. Hayo ndio maono ya mradi wetu bwana, watu wapate pa kuanzia, waweze kuweka ramani zao za maisha vizuri.
Mm.
Kwa hiyo bosi wake anasemaje kuhusu utendaji wake wa kazi, feedback zake?
Bosi wake anaonekana kuwa ni mtu ambaye yuko busy sana, mara nyingi hatumpati kwa simu kwa maana ya kuzungumza naye, lakini mara ya mwisho nilifanya mawasiliano naye Januari kwa ajili ya kumkumbusha kufanya renewal na kujua maendeleo ya dada sasa, overview ya muda wote, kwa sababu ilikuwa ni almost bado wiki hizo 8 aweze kumaliza mkataba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo bosi alinitumia hii message kunijibu baada ya mimi kumtumia message ya kumuuliza, ya kumkumbusha kwamba mkataba wake unaisha lini pamoja na kurenew contract.
Okay.
Akasema, "Hai, tunaendelea vizuri, dada yuko vizuri kwa kweli.
Mhm.
Naomba nikumbushe, sio malipo ya kurenew contract yanakuaje?" Kwa hiyo hapa message yake inasema dada anaendelea vizuri kwa kweli, yani maana yake hakuwa na doubt yoyote kuhusiana na utendaji kazi wa dada.
Mm. Okay.
Japokuwa anakuwaga busy, lakini mara nyingi ukimuuliza utendaji kazi wa dada, message yake anasema dada anaendelea vizuri, hatuna changamoto yoyote, anafanya vizuri sana majukumu yake. Kwa hiyo kwa inavyoonekana hakukuwepo na complaint yoyote kwa muda wote wa huduma ambao madam ameendelea kupatiwa, hata mpaka hii mwishoni hiyo hiyo January bado alisema, aliulizia kuhusiana na utaratibu wa kurenew contract.
Okay. Mhm. Okay.
Lakini baadaye sasa ndo akaja kubadilika tu kwamba akawa hawasiliani tena, nikabidi nimpigie dada pia, naona mpango gani kama ni kuendelea na bosi wako au la, ila bosi alitaka kuendelea na dada. Sasa nadhani labda kama dada alivyomwambia kwamba mimi nitaenda kuwa na utaratibu wangu mwingine, bosi ndo akaamua kustop kufanya any progress ya kufanya malipo au la.
Mhm. Mm. Mm.
Wadada na wenyewe wanakuwa na drama zao, ukute labda amekubaliana kwenda kuendelea na bosi wake baada ya hii content eh.
Kimya kimya. Eh, hayo yote yanawezekana.
Kwa hiyo hayo yote kati ya hayo mawili ni moja litakuwa ni sahihi.
Eh, eh.
Either dada anaondoka kweli, kwa hiyo bosi akawa akasema huyu dada mimi nishamzoea na ananihudumia vizuri, kwa hiyo ngoja tu wanakuwa disappointed, au dada anakuja hapa kuja kutuzuga sisi afanye content apate dhamana yake arudi kwa bosi wake.
Mm. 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 Arudi kwa bosi wake kimya kimya.
Eh.
Lipi la ukweli, Belinda? Mm. Yes.
La ukweli ni kwamba mimi narudi kweli nyumbani, lakini kwa yeye, kwa mazingira yake kwa sasa hivi pale nyumbani tuko wadada wawili.
Mm. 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 Okay.
Kulikuwa kuna mmoja wa usafi na mwingine ni mimi ambaye nilikuwa napika.
Mhm. Okay.
Alikuwa anaishi na mtoto wa kiume, lakini kwa mwaka jana kuanzia mwezi wa 10 mwanaye amempeleka nje kwa ajili ya kuendelea na masomo, na mwingine pia yupo boarding Arusha.
Okay. Okay.
Kwa hiyo pale nyumbani mara nyingi panakuwa hamna mtu zaidi ya sisi tu watu wa kazini basi, yani jukumu zima la nyumbani tu, yani mara nyingi anatuachia sisi, yani hamna mtu mwingine yoyote, ni mimi na dada mwenzangu na kaka Baraka kwa ya yani mlinzi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Basi naona labda aliona kwa sababu hamna majukumu mengi, basi bora abaki na dada mmoja wa usafi.
Mm.
Ndo kwa mimi maono yangu eh.
Ndio wewe kwa maono yako. Haya, haina shida, lakini kwa kitu kile alichokisema sio kwamba hakipo, kipo.
Mm.
Na wadada wanatuzuga kwamba mimi nimemaliza mkataba, naenda kuendelea na mambo yangu, lakini unakuta ameshaongea na bosi wake kwamba wataenda kuendelea bila contract. Sisi waga tu jibu letu ni moja kwamba huu mradi uko hapa kwa ajili ya kuwahudumia.
Mm.
Na neno la Mungu linasema kila mtendakazi anastahili ujira wake, kwamba sisi ili tuweze, nyinyi msingejuana nao mabosi bila sisi, mabosi wasingewajua bila sisi.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo kuna ujira ambao ni yani ni haki yetu, kwa sababu ni plani ambayo tuliiweka kwa ajili ya kuendeleza hichi kituo, na hata nyinyi mliweza kusaidika kwa sababu tuliweka hiyo plani, otherwise kisinge kuwepo na nyinyi msingenufaika nacho.
Mm. Mm. Na usingepata hizo fursa.
Mm.
Kwa hiyo kama utaendelea na bosi wako au bosi ataendelea na wewe bila huu utaratibu, mi naamini kwa sheria za Mungu na kanuni za Mungu kuna namna ambavyo nyinyi mtalipa kwa namna nyingine.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Unaweza usilipe hapa, lakini utalipa kwa namna nyingine na unaweza ukalipa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo uwaga hatuna stress na hilo. Sisi tutafanya kazi yetu, wajibu wetu, tuliwahudumia vizuri, tuliwakutanisha na mabosi wazuri ambao mmetamani kuendelea nao, lakini kama mtatuweka sisi pembeni, hamna shida.
Mm.
Yani unalotaka kutendewa mtendee mwenzako, usilotaka kutendewa usimtendee mwenzako. Ukilitenda ndugu yangu, karma itakukuta, uwe ni bosi uwe ni dada. Huwaga nasema tu very, yani iko straightforward. Kwa wala hatunaga haja ya kukimbizana, ila tunawaambia tunajua, mjue kabisa mnavyoendelea pembeni bila mradi huu, mjue
Mm.
Mm.
kuna dhuluma mnafanya, na hiyo dhuluma itawatokea puani kwa kanuni za kimungu.
Utailipia.
Mtailipia tu. Unaweza kushangaa unaambiwa unatakiwa kwenda India. Kumbe hiyo ilikuwa ni kwa inarudi tu kwa namna nyingine.
Wenyewe.
Ipo iko hivyo. Kwa hiyo hiyo anyway, nimepeleka hiyo message kwa sababu kuna watu wengi wanaendelea na mabosi bila utaratibu wetu.
Mm. Bila utaratibu.
Sisi tunasema tunamwachia Mungu, okay? Yeye atajua jinsi atakavyowalipa, lakini kwa kuwa yeye ndo ametupa hii maono na neema ya kuendelea kutumika hapa kwa ajili ya nyinyi, wapo wale ambao watabariki kituo hichi nao watabarikiwa.
Hayo maono na sisi. Mm.
Wale ambao watajifanya wanataka kutukomoa basi watajikomoa wenyewe. Kwa sababu unapomtendea mwenzio ubaya, ujue ubaya unautenda kwako, utakurudia.
Una
Yeah, kwa hiyo hiyo sio kwa sisi. Hatuna uhakika kama mna hiyo mipango, ila kwa kuwa tuna ushahidi na wale ambao wanafanyaga hivyo, ndio maana tumeipitisha tu ili message ifike.
na ambao
Yani message sent and delivered.
delivered.
Yeah, so sisi tunakutakia kila laheri wewe na dada nani Winifrida. Mungu awatangulie kama mnaenda kuendelea na maisha yenu na taratibu zenu, ratiba zenu, basi Mungu azitangulie. Na kama mtafikia hatua ya kusema mnarudi, sisi tupo, mmefanya kazi na sisi vizuri kwa uaminifu so far. Kwa hiyo milango iko wazi, anytime mnakaribishwa tena muweze kama mtarudi, maana hapa ni sisi tunasema huu ni mgodi, ni sehemu ambayo unakuja kuchimba, yani unapata hela yako bila stress na unaenda kufanyia mambo yako ya maana. Kwa hiyo anytime mnakaribishwa, tunawatakia kila la heri.
Asante.
Haya.